Tukiachana na taarifa hiyo ya Munira Muhammad, ni kwamba mchezo wa lawama juu ya kucheleweshwa kwa vifaa vya usajili wa wapiga kura hii leo ulipata sura mpya baada ya tume ya uchaguzi IEBC kulaumiana hadharani na waziri wa fedha Njeru Githae na waziri wa haki Eugene Wamalwa. Baada ya mkutano afisini mwa waziri mkuu Raila Odinga, watatu hawa hata hivyo walihakikishia wananchi kwamba vifaa vyote 15,000 vitakuwa humu nchini katika siku 6 zijazo na uchaguzi katu hautacheleweshwa. Mwanahabari wetu Zubeida Koome ana mengi zaidi.
Walipobisha hodi katika afisi ya Waziri Mkuu Raila Odinga baada ya mkutano baina yao na Rais Mwai Kibaki kuahirishwa, waliandamwa na vita baridi kuambatana na ununuzi wa mashine za kusajili wapiga kura kupitia mfumo wa elektroniki. Wa kwanza kujitetea ni mwenyekiti wa tume ya IEBC Isaac Hassan, ambaye alisema ametekeleza jukumu lake na kwamba kinachowalemaza ni utepetevu serikalini. Waziri Mkuu Raila Odinga na akaitetea serikali akisema ndio walioinusuru tume hiyo baada ya kuzuka mzozo baina yao. IEBC pia ikalaumu afisi ya mwanasheria mkuu ambaye amesalia kujitetea, huku waziri wa sheria Eugene Wamalwa akielekeza lawama zake kwa wizara ya fedha.
Abraham Lincoln said, if I was given 8 hours to cut down a tree, I'll spend 6 hours sharpening my axe. So we have spent 6 hours sharpening our axe. We have prepared ourselves properly. We just need the tree now to come so that we can cut it down and do the register.
Ndio serikali imeingia kujaribu kutafuta suluhu, yaani kusema sisi tumekuja kama Wasamaria mwema ndani ya hii mambo. Kama mambo ingeenda vizuri huko ndani ya IEBC, serikali haingeingia kwa mambo haya.
Yesterday, I did also make some remarks that I had in mind some people who might be responsible for this delay, and the culprits I had in mind were Treasury.
It did a call from the Minister for Justice to call me and says, if he suspects his Treasury that wanted to delay the election, says, Mr. Finance Minister, why are you planning to delay the election? And I've told I have no intention of delaying the election.
Aliyepasua mbarika ni Waziri Wamalwa aliponukuliwa akidai kuna njama ya kucheleweshwa kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu. Ilitarajiwa kuwa usajili wa wapiga kura kupitia mfumo wa elektroniki ungekuwa tayari umeanza, lakini hadi sasa zoezi hilo limesalia kukumbwa na pandashuka sihaba, mvutano uliopelekea kusitishwa kwa mchakato wa utoaji zabuni na sasa mvutano baina ya wahusika wakuu.
Sisi tumesema uchaguzi utafanyika tarehe 4 mwezi wa Machi mwaka ujao.
Wakati wa utoaji wa tenda, serikali iliafikiana na serikali ya Canada kwamba wangepewa ruzuku ya kununua mashine hizo, lakini upande mwingine kampuni ya Safran Morpho iliyopewa zabuni hiyo ikasema lazima ipewe malipo kabla ya kusafirisha vifaa hivyo na kuilazimu serikali kuingia mfukoni kutoa fedha zinazohitajika.
That's the reason why we have said that we now pay the remaining 60% so that the delivery of the bulk items can start, okay, as quickly as possible. Then, when these financial arrangements are concluded, we will receive the equivalent of what we will have paid, another 100%, as a refund.
We are living here very optimistic, cautiously optimistic, that government will pay the balance of the 60% and that there will be no more complications.
Mtazamaji, hebu tupige hesabu kidogo. Leo ni tarehe 24, siku 6 kabla kukamilika kwa makataa yaliyotolewa na serikali ya kuwasilishwa kwa mashine hizo nchini. Swala ibuka hapa ni je, itawezekana kwamba kampuni iliyopewa zabuni hiyo itaweza kushughulikia na kusafirisha mashine hizo kwa muda wa siku 4 pekee? Inaarifiwa kuwa kufikia sasa mashine 6,000 ndio ziko tayari na taifa linahitaji mashine 15,000, maana kwamba zimesalia mashine 9,000. Kwa kuwa wanatengeneza mashine 1,000 kwa siku, inamaanisha kuwa wanahitaji siku 9 kutengeneza mashine zote. Hivyo huenda ikawa vigumu kutimiza matakwa ya serikali.
These are not off-the-shelf items which you can just go and order and receive. They are usually made to order.
And the beauty of these kits is that they are able to register at the least, at the minimum, 50 people per day. And we are targeting just 18 million people.
Iwapo mashine hizo hazitowasili kufikia mwanzoni mwa mwezi ujao na kutiliwa maanani kwa msimamo mkali wa IEBC, basi huenda taifa likarejelea sajili za daftari ili kupigana na wakati. Lakini tukitafakari yaliyojiri baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, je, taifa liko tayari kuchukua mkondo huo tena? Zubeida Koome, KTN, Nairobi.